Hakuna geni. Kwa Miquissone hakuna. Lakini Miquissone, sawa sawa, mtu uchukue matapishi yako rudisha tena mdomoni. Yeah.
Kapige lali yule.
Sawa, sawa sawa, matapishi yako yachukue yatapike, uyatie tena mdomoni kwa Miquissone. Yeah, ni mchezaji wa kawaida tu kwetu sisi. Wewe umeona, simuona leo vifaa watu wadogo wadogo tu wanaamini kama mimi. Hiyo balaa lao acha kama walivyo. Yanga ile mwakani nitanenepa zaidi hapa.
Yule namba 6 aliyemchukua airport naye
Yeah. Babu, nimekwambia wanasajili kwa miamko. Yule ukimgusa tumeweka 30.
Wewe.
Mwanzo wa msimu mpaka unamzungumzia nani wanambeba airport?
Fabrice Ngoma yule.
Ukimgusa tule mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu. Sasa mimi Faisal atatumbua nani? Nimekwambia wanasajili kimiamko. Sasa sisi tuko hivyo kusajili kwa miamko.
Lakini nyumba yangu anasema mnajifariji usoni tu, mkikaa vyumbani nyonye mnasema mziki upo.
Hakuna mwaka wote Simba anakosa kujifariji. Ushanielewa? Mwaka jana wenyewe walijifariji hivi hivi, hata mwaka huu. Kwa hata anaongea ni hakuna geni. Sisi tumeshazoea. Na hakuna mtu shabiki mmoja wa Yanga ambaye anaihofia Simba. Mimi kidogo naihofia hata nani Singida, lakini sio Simba. Simba ni timu tu ya kawaida tena sana.
Skudu mbwembwe nyingi, lakini wanasema mwisho mali hamna kitu. Lakini Kisinda aliyechangamka.
Wanajua mpira kwanza, watu wanasema hivyo. Hao wanasema tuko jana miamko. Wanajua mpira?
Sema hivyo bwana.
Wanamjua mchezaji vizuri? Hao wanasema kimeamko tu. Hiyo siku habari nyingine babu. Kuna vitu alivyovifanya hapa na Messi hajawahi kuviona, hata Messi mwenyewe hajawahi kuvifanya. Messi mwenyewe hajawahi kuviona vitu alivyofanya Skudu pale leo. Ndio maana nimeona leo. Usione sijachangamka furaha. Tangu asubuhi saa 12 niko hapa. Kwa hiyo lakini furaha niko naye mwenyewe.
Wanasema Skudu ni Kisinda aliyekuja kwa jina la South Africa bwana. Yaani mnatamba lakini Kisinda fulani mmemtoa lakini mkamrudisha kwa jina la South Africa. Hana mali wanasema wala nini, namba jezi mmempa kubwa si?
Kwani Kisinda alikuwa mbovu? Kisinda alikuwa mbovu.
Na wanavodai sasa.
Ndio maana nikakwambia wasipende wasipige pige kelele, wapende kwanza mpira na muangalie mchezaji. Sio pige pige kelele, sio Kisinda changamka, sio nini. Muangalie mchezaji. Vitu alivyofanya leo hapa, mimi mchezaji kwa sijamfuatilia vizuri. Leo nimemwona vizuri. Vitu alivyofanya leo, Messi mwenyewe Ronaldinho. Vitu alivyofanya pale leo alifanya Ronaldinho, sio Messi.
Maela kurupuka kweli wananchi mtetee.
Mayele na Yanga, Mayele kweli, Mayele ni mchezaji mkubwa na kaifanya mazuri Yanga. Umeshanielewa? Lakini mimi na Yanga naamini Yanga ni kubwa kuliko hata Mayele. Umenielewa? Mayele anakuja Yanga, kaikuta Yanga ashachukua vikombe 27. Umeshanielewa? Vikombe 27 ndio haja kuwepo. Kwa hiyo kaondoka yeye, atakuja mwingine atafiti. Naye bado analeta pale sasa hivi. Mayele mara 8 yake.
Wanasema hivyo hivyo tu.
Nakwambia manoleta pale Mayele mara 8 yake. Mayele wa kawaida hata bora yule aondoka Mayele. Nakwambia bala lake baba.
Kwa inakuja mashine hiyo.
Mashine ya kufa mtu, siri yetu atukwambie ni nani? Mashandisho nyinyi habari ya siku hizi mna mambo mengi nyinyi.
Kwanza Mayele hajapewa mechi. Mayele hajapewa mechi.
Waandishi habari wa sasa hivi nyinyi mna mambo mengi, ukapenyezewa hapa nyewe, nyumba yangu aliniambia. Na kara mwenyewe roho ni huyo na kifaa kinashuka hapo baba.
Mambo yataonekana pale Tanga lakini.
Na mimi na hiyo Tanga.
Azam huyo Faisal anakuja kuwakanda sasa.
Yaani mwembe mnazi umepanda mwenyewe kuzidi kimo. Ni kitu ambacho kiwezekani.
Unasema kwamba
Mnazi umepanda mwenyewe, mwembe kwako mwenyewe uani. Upate tabu tena bwana, pesa zichuma vipi saa hizi? Faisal ni mchezaji wa kawaida na vile vile. Amsumbui mtu wote babu.
Haya yamekuwa hayo tena jamani.
Mchezaji wa kawaida tu Faisal.
Baada ya kutoka Yanga lakini.
Sio baada ya kuondoka hata kipindi iko Yanga. Bado tushasahau kama kwa mchezaji ndio anataka Faisal. Faisal kwa namba ngapi hapa Yanga? Alikuwa anacheza namba ngapi hapa Yanga Faisal?
Ndio tukuulize sasa, Faisal alikuwa mchezaji wenu lakini.
Nishasahau. Ilikuwa mwaka gani? Nakwambia nishasahau. Ilikuwa mwaka gani Faisal?
Faisal yule aliyefunga goli dhidi ya Tanzania Prisons hapa.
Ni tushasahau sisi bwana, sisi hivi tuambie kina Mkude ndio tunajua sisi sasa hivi.
Haya huyo huyo Mkude sasa wanasema.
Kina Skudu.
Wanasema wamemtumia Mkude, anasema wamemtumia misimu 13, wamewapa na nyewe basi mmalizie.
Wao ndio wamesahau Faisal wapi na wapi? Kwa Tanzania hii hakuna namba 6 kama Mkude. Ndani ya Tanzania hii hakuna namba 6 kama Mkude. Na wenyewe wanajua, sio kama wajue. Hakuna namba 6 kama Mkude, hatutajie namba 6 nani tofauti na Mkude katika Tanzania hii. Baba, sisi hatusajili kimiamko. Sisi tunasajili kwa kutulia, ushanielewa? Sisi sio kwenda kuchukua kina Chilunda baba bwana.
Eji go lakini.
Sisi hata tukachukua kina Chilunda.
Wanasema eji go.
Chilunda.
Messi wanasema eji go lakini. Wanasema eji go.
Mimi sijasoma baba, niimba Kiswahili mzee mwenzangu.
Sema umri umeenda.
Baba.
Wazee mnakusanya.
Wazee nakusanya wao pale.
Wengine 33, wengine 6.
Nikupe siri moja. Yule Ngoma mimi namfahamu, mechi ya kwanza mfahamu alicheza AS Vita na Simba. Simba kagongwa goli 5, Ngoma yupo. Miaka mitatu iliyopita, miaka 4. Kipindi kile ana miaka 28, mpaka sasa hivi ana miaka mingapi? Sasa mzee nani? Ngoma kipindi kile ana miaka 28, anagonga goli hizi mbili Simba kule.
2 au 3. Simba anakufa goli 5. Umenielewa? Ngoma pale yupo. Ana miaka 28. Sasa hivi mpaka sasa hivi Ngoma ana miaka mingapi? Sisi nafuatilia mpira unajua babu.
Unajua.
Sio unajua kusema wenzao tu wazee wao kuwa hawajaoni. Huyo Miquissone katoka hapa na miaka 20, ana miaka 30. Sasa hivi Miquissone ana miaka mingapi mpaka sasa hivi? Chama na miaka mingapi? Sisi tunasema tunafuata hivi na tunajua historia zao. Chama mpaka sasa hivi ana miaka mingapi?
Kumbe mnafuatilia.
Kaja pale Simba ana miaka 27. Mpaka sasa hivi Simba pale kaenda karudi ana miaka zaidi ya 5. Mpaka sasa hivi miaka mingapi? Sasa sina ngoma hiyo.
Sasa ngoma.
Sasa sina ngoma hiyo baba. Na nakwambia sasa sina ngoma mpaka sasa hivi.
Shukrani sana wangu.
Haya, nashukuru ndugu yangu.